Changamoto ya kuwazuia watoto wao kucheza michezo mbalimbali kupitia simu zao, tarakilishi au mitandaoni, lakini sasa hakuna hofu tena, hasa baada ya kubuniwa kwa programu ambayo inatumia michezo ya simu na tarakilishi ili kuwafundisha wanafunzi. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa zaidi.
Kutokana na ugumu wa wanafunzi kuelewa masomo hasa yale ya sayansi, kando na kutoyapenda wala kufurahia katika shule za msingi na za upili, mwalimu mmoja wa masomo ya sayansi aliwazia jinsi ya kusuluhisha changamoto hizo wakati alipokuwa angali anapiga lami akitafuta kazi.
When we approach a lesson practically, it becomes very easy for students to comprehend and understand without so much strain. But when we go theoretical, just like a lecture in class, and then you test the student the same concept, after a short while, you find many students are not doing well.
Kupitia programu hii ya Rakamba, masomo magumu hubadilishwa na kufanywa yawe mchezo rahisi wa kutumbuiza bila ya mtumiaji kufahamu kuwa kila hatua anayopiga sharti awe amejifunza na kupita kiwango fulani.
I've developed a system which is in form of a game, but inside that system, now that's where I've just put the academic lessons, which are also in form of a game, not now lecture, because now I'm moving away from the lecture way to dispatch the lessons in a practical form, more of like a game.
Kwa masomo ya sayansi hasa yale ya maabara katika shule za upili ambazo hazina uwezo wa kujenga maabara wala kuhofia vifaa vyao kuharibiwa na wanafunzi, programu hii inarahisisha shughuli zote, maana haihitaji nyumba wala vifaa, kwani vyote vimeambatanishwa pamoja na wanachohitaji ni simu au tarakilishi.
The student is going to be compelled to learn before actually he moves on.
Wanafunzi wanapocheza michezo hii wanaelewa kwa urahisi na kuwa na kumbukumbu za kudumu bila kuhitaji mwalimu na kutumia muda wao wa ziada vizuri.
The students needs to do the addition, and I've just given them 1 minute.
Licha ya hayo, wazazi hawana lolote la kuhofia wakati wanapoona watoto wao wanatumia muda mwingi kucheza na simu. Manake ikiwa watakuwa wanacheza michezo hii, basi watakuwa wanajifunza.
Even when students, they are taking their own personal times, then they can also be running in a way instead of just waiting until when the schools open is when they psych their mind back.
Hii ni mojawapo ya programu ambayo inawapa wazazi matumaini kwamba teknolojia ya kisasa inaweza ikatumika kwa manufaa ya watoto wao. Willy Lusige nikiripotia KTN News, makala ya Teknohama.